Mpwani, ngoja kukuelezea hisia zangu juu yako. Toka nilivyokuona jana, nimetokea kukupenda sana.
Unajua mimi binafsi sijawahi hata siku moja kutoka na mtu mzima, na sio kutoka naye tu, hata kufikiria sijawahi kufikiria.
Usiseme hivyo, mtu mzima mtamu wewe. Hutaki kula ng'ombe aliyokomaa?
Hivyo ni mwanaume gani usielewa? Wewe mbona king'ang'a? Unamzidi hata Dazuko kung'ang'ania? Hata huyo Ruba ang'ang'anii hivi unavyong'ang'ania wewe. Tena bora ungekuwa unang'ang'ania ungekuwa unahudumia. Kuhudumia yenyewe uhudumii, yaani mambo yako yapo hovyo hovyo. Upo kama haupo duniani. Hela unatafuta duniani unavurugwa. Sio upoje? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye kila siku yeye hana. Katafute sina wenzio. Mimi sio level yako. Kwa unavyoniona, kwa muonekano wangu nahitaji matunzo. Ulinikuta na tunzo. Sio unaelewa? Na ndio maana ulinitaka. Sasa kama vimekushinda, waachie wenzio wanaojua kuhudumia. Hapo ndo hujanioa. Una henya henya, mzigo unahangaika nao. Ukinioa, si utanikondesha mtoto watu au nilishe mbilimbi mimi?
Usinifanye hivyo, nakupenda mwenzako, nakupenda. Mbona nyanyasa rafiki yangu, unapiga hadi magoti mbele za watu kwenye kama hivi kweli?
Sijakulazimisha unipige magoti. Ni wewe mwenyewe na ngendembwe zako. Au nilikuomba nipige magoti? Unaacha kwenda kumwabudia Mungu wako ukampigia magoti unanipigia mimi? Wewe umevurugwa. Wewe chizi. Sasa sikiza nikwambie. Ukome, ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji katika maisha yangu. Sio level zako mimi. Tafuta level zako. Puuzi.
Oya, kwa hiyo damu yangu hapo tunafanyaje sasa? Mimi naona hapa mimi nijichenge, cha msingi na cha mfereji muhimu wewe kuzingatia ujue. Pale Timolo mapema, kwa sababu hao mafundi ujue wa TANESCO ujue ufundi wao umemaliza leo. Mazingira yao wao wamemaliza leo. Kwa hiyo si kesho mapema pale mifuko 30 iwe tayari tushanyoosha.
Sema baridi chafu yangu, ila mifuko 30 sio pafupi. Yaani lazima tulale kama mang'ombe. Kwa kikubwa ni hivyo, tupakikucha tukakaze.
Kaza buti babu, si watu wa uswazi boy. Maisha yetu sio mwenyewe unajua. Hatuli mpaka tuumie. Zamani tumetokea huku ambapo watu mpaka walie, si ndo tunakula, si ndo tunawafanyaga baba zao wananunua TV mpya. Umesahau? Au unataka turudie kule kule?
Amini kwamba mwanangu, mtaji wa maskini ni nguvu zake. Sema nini? Panapokucha, kama ukiwahi kuamka wewe, aloalozi iite familia.
Eh, sasa mimi nina muda wa kumbwela. Afu bwana, hebu twende bwana, acha kujichelewesha chelewesha.
Fresh, inakuwaje?
Kama kawaida. Vipi, mbona kama hivyo?
Hamna, niko fresh mzee wangu. Niko good kabisa.
Uko sawa? Sasa uko sawa kwa maana mimi sikujui wewe, au uko sawa kwamba unaniona mimi sikujui, chizi, mwenda wazimu mpaka nakuuliza hivi, au inakuwa vipi?
Mimi niko poa.
Alafu nikwambie kitu. Sawa? Mimi naishi na wewe. Mimi sio chizi. Mimi na akili zangu timamu. Unanifahamu vizuri? Taarifa zako zote unazozifanya mimi nazijua. Yaani A to Z najua kila kitu unachokifanya. Unanielewa vizuri? Unatoka hapa unaacha kufanya vitu vya msingi vyenye maana, labda vikaongeza kitu kuliko upumbavu. Unatoka unaenda kumpigia demu magoti. Eh? Watu wanaenda kuomba kazi, wewe unaenda kuomba mapenzi. Tena kwa kulia, unalia mbele za watu wanakuona. Ndio nini sasa? Unanichanganya sana mwanangu. Yaani yale maisha kweli nikwambie, unanikoroga. Watu wananitafsiri vipi mimi? Eh? Watu wanapambana wanahangaikia maisha yao, wanapambana wanaangalia riziki zao. Wewe mwenyewe hata kukaa kujifikiria maisha yako wewe mwenyewe tu binafsi ujionee huruma. Unaenda kumuomba lazima mwanamke. Una nini wewe cha kumpa mwanamke? Una nini wewe? Una hela wewe? Eh? Umetoka hapa asubuhi mapema tu. Umekurupuka. Mimi najua kabisa kwamba labda wewe unaenda kazini au unaenda kuforce mazingira ya kazi ya vibarua. Umerudi umekuja hapa umejiegesha tu umekaa na unajua kabisa chumba hiko sisi tunalipia kodi. Sisi tunapambana. Alafu isitoshe huo unaofanya wewe huo ni upumbavu, yani unanicholesha mpaka mimi. Mbona unaniweka kwenye vitu vya tofauti? Eh? Shika hiyo. Hiyo nilokupa mimi ni hela hiyo. Sawa? Kitu ambacho ulikuwa ukijui hapa mjini babu. Hapa mjini tunapoishi bila ya hiyo hamna chochote. Yaani bila ya pesa maana yake utapendwa na mama yako mzazi aliyekuzaa. Mimi mwenyewe kwanza sikukubali, yani kikweli nishaanza kukuchukia. Yaani unaona unanichanganya yani kikweli. Sasa sikia ni kwa, yani nakuelewesha vizuri wewe mtu mzima usinikorogee mafaili. Bwana nyanya hapa. Nyanya za jelu. Sawa? Chukua dagaa la jelu, buku hilo. Chukua unga. Sawa? Hiyo jelo inaobaki lete hapa mtaani. Mkaa upo kuni wewe mwenyewe, yani sioni kama umekaa tu kifua kuni kibao, wewe mwenyewe unaweza kuokota kuni tukatoa kitu hapa. Mimi nina njaa babu. Kazi ninazofanya ngumu, napiga mitofali mwenyewe unajua. Wewe vipi wewe babu wewe?
Yaani kiukweli nimechoka maana vichochoro ni vingi. Nachanganyikiwa kiukweli. Ila nitafika tu.
Oya wewe tulia vipi? Piga kelele nitakunyoosha. Lete mkoba. Lete simu hiyo.
Rudisha vitu vyako. Rudisha vitu vyako. Unaweza? Rudisha vitu vyako.
Kagua vitu vyako kama viko sawa.
Viko sawa, nashukuru.
Sawa. Kuwa makini. Hii mitaa ni mitaa korofi sana. Wewe ni mgeni huko eh?
Yeah, ni mgeni, sio mwenyeji. Ah, samahani. Naitwa Aisha.
Okay. Naitwa Mponi. Nashukuru kufahamu.
Kwa ndo kama nilivyokuambia shoga yangu. Kiukweli yule kijana nimetokea sana kuvutiwa naye.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo shosti, ndio maana nikakwambia.
Hebu acha masiala. Ina maana kakusaidia tu kwa mara moja tayari ushampenda?
Basi tu yani moyo wangu umetokewa sana kumpenda.
Unajua shoga yangu, sikiza nikwambie. Yule binadamu na binadamu kumsaidia binadamu mwenzie ni kitu cha kawaida sana. Kakuona uko kwenye matatizo ndio maana kaamua kukusaidia. Shoga yangu, leo unataka kuniambia ushampenda?
Hapana, sio kwa sababu tu amenisaidia. Unajua nimevutiwa na ukarimu wake, namna alivyo. Hivyo unahisi shoga yangu ni kijana gani ambaye atapata kitu chako afu akurudishie?
Aya. Mimi sina hata neno shoga yangu, kwa sababu utakachokipenda wewe mimi ndio shemeji kwangu. Kwa shoga yangu vipi ushamwambia?
Kuhusu kumwambia bado sijamwambia, ila nitamwambia hivi soon, kwa hiyo usijali.
Shoga yangu usichelewe. Kama kweli umempenda dada, changamka. Kama wewe umekiona kizuri kinanoga, basi na wenzao wanamuona mzuri hivyo hivyo. Dada, ukichelewa kumkuta mwana si wako.
Acha basi. Wewe usijali. Nitamwambia chap kwa haraka. Yaani hata usiwaze.
Haya, mimi nipo.
Oa Mponi, oa. Subiria mwanangu.
Umenistua.
Na uoga mwanangu, unatafuta kichizi yani, unajua unatafutwa yani.
Natafutwa na nani tena?
Ah, ile mijitu hata mwenyewe sielewi mwanangu. Si ndio wale watu wasijulikana kwa sababu mijitu imekaa kaa tu yani sielewi mwenyewe yani mwanangu.
Watu wasiojulikana. Mfani. Au nimecomment vibaya mtandaoni?
Acha uoga bwana, sikize. Kuna mchongo, mimi nifika maskani pale ameniambia umetoka muda sio mrefu. Nikaona sio kesi nikukimbilie. Kuna mchongo mwanangu.
Ah, okay. Mchongo gani huo?
Kuna mchongo wa kwenda kusafisha tanki.
Tanki. Sawa, sio mbaya. Hilo tanki ni lita ngapi?
Ah, mwanangu mimi sielewi. Ila nimekubali tu kwa sababu nimesikia 15,000 nikaona nimefulia, ngoja nikubali, afu nikaona mwanangu mwenyewe najua tu kwa hasira kwa sababu siku zote hizo hatujapiga mchongo. Kwa hiyo tusijiulize sana tu tukafanya kazi mwanangu.
Sasa una akili kweli ndugu yangu wewe? Wewe unajiona uko sawa? Yaani wewe umeambiwa 15,000 umeanza kuwadaika na hiyo 15,000. Wewe unalijua tanki lina ukubwa gani? Umefika kule umekutana na mtenki lita 20,000. Wewe unasafishaje? Tanki linasambaza maji manispaa nzima au mkoa mzima. Wewe unaweza kusafisha wewe?
Mboni bwana, acha uoga. Hiyo 15,000 kama unaiona ndogo nayo mfukoni hapo. Nisikize bwana, twende tukapige kazi bwana.
Nisikilize. Hiyo kazi iko wapi?
Huo mchongo upo mtakati hapo. Na kwa sababu naelekea njia hiyo tuza.
Tuingie tukaliangalia kwanza tenki, ikiwezekana zidishe hela bwana.
Tuza afu si njia tu hii mwanangu tuza. Bi mkubwa hivi tulikuwa kwako pale na wewe unatoka sijui inakuaje tena.
Sawa, nasindikiza mgeni, subiri nyumbani.
Samani, nataka kuuliza kitu kimoja. Hivi tanki lako ni lita ngapi?
Lita 5,000.
Lita 5,000. Sasa lita 5,000 kwa shilingi 15,000 kweli? Naomba ongeza 15,000 iwe 30,000 tuweze kufanya kazi tukaimaliza.
Yaani hiyo ndio nilokuwa nayo.
15,000 rafiki yangu. 15,000 bwana mama. Hiyo ngumu, kazi unaifanya inakuwa ngumu.
Hapana, mimi na 15,000 hiyo.
Sikiza shoga yangu. Mimi nitaanza shilingi 20,000. Kuchanganya na shilingi 15,000 yako itakuwa 35. Utaona.
Sawa, hamna shida udugu wangu.
Kujaribika kitu hapo eh?
Hujaribika kitu.
Hapa kijaribika kitu.
Sawa.
Mama, ngoja si tuwai bwana.
Basi sawa udugu wangu, nashukuru.
Sawa, utatukuta nyumbani.
Sawa. Basi.
Shoga yangu. Unamuona yule mkaka aliyevaa kofia nyekundu ile?
Kwa pale udugu wangu umenasa.
Sio nimenasa, nimeshikika. Unajua nimeshikika? Vitu wa mtu hapa nimeshikika mama.
Basi hamna tabu, akiharibiki kitu.
Alivyo kembamba kembamba vile. Na mimi jinsi nilivyo. Shoga yangu, mbona kapu imeenda?
Basi hamna tabu, wewe tu.
Ifanye kazi nipate hela.
Sawa, nitaifanyia kazi.
Sikia sasa, tafute namba yake.
Sawa, nipate.
Lakini tunamjua vizuri.
Yule namjua, yule mwingine, yule si yule nitampata tu. Sio na wasiwasi.
Sikia sasa, fanya hivyo nilivyokuambia.
Sawa, hamna tabu, nalifanyia kazi.
Usiniangushe udugu wangu, mimi nakuamini wewe.
Yaani udugu wangu hata usina wasiwasi, mimi nalifanyia kazi. Sio umesema umenasa kwa yule mwenye kikofia chekundu yule.
Nishanasa. Ndio yule yule mwembamba mwembamba yule.
Basi hamna tabu.
Basi sawa.
Basi sawa.
Poa, kwa heri.
Ah, Kitolito mautamu, mtoto mwenye utamu wake mjini hapa, mtoto mwenye matashtiti yaliyokwenda shule, mtoto fundi fulani hivi, unajua mpaka unakera. We mwana we, mbona umeweza kunikumbusha ujana wangu? Umetikisia huku nikatikisika, mara nimejikuta niwe bro. I say, ah, unatisha
Acha kunifurahisha tena, hapo nimekupa utamu kulingana na pesa yako. Sijamaliza bado ujuzi wangu. Yaani hapo ni sawa umetia kidole kwenye ndoo ya maji ya kunywa, alafu kama akijatokea kitu vile.
we, Kitolito mautamu mwenyewe, mtu kama mtu, nusu kama nusu, lakini balaa lake jasho limetoka mtu mzima. Afu unajua mimi nilikuwa na wazo hivi, kwa haya mautamu mimi na yaachaje yaende tu nisiyapate kwenye maisha yangu mimi hivi? Kwa nini mimi na wewe isiwe mali yangu? Maana yangu ni kupose, nikuoe, iwe mali yangu, nipate mautamu mie.
Hebu acha kunichekesha we baba, hujua una mambo sana. Haya, huoni kama mimi ni mwanafunzi au jela kule ni kama kwa baba yako tu?
Kuna mtu aliimba alisema, anajua mimi nabaa, ndamkumbata, ndampakata, atadata mpaka chini ndafuata, sitomwacha akienda nafuata, kwa nyuma nafuata, kwa nyuma nafuata, kwa ndani akikumbuka navomya tia masikioni stori nazomwa pia namsukuma nasukumana pia namtafuna kama nyama na pia zum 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 na pia namshika tunashikana na pia namwaga naye anaimwa kia, oh mama niache mimi na yeah, okay, fungua mlango mimi na yeah, yes baby, unajua nakuzimia nakupenda nakupenda ge.
Inatosha bana. Yaani najiuliza enzi ya ujana wako ulikuwaje?
Maana baba upo lele lele, yani ni wa moto.
Enzi hizo nacheza kama Pele, nagusa kama Ronaldo, napapasa kama Kaka. Kuna mtu anaitwa Ronaldinho. Kipindi hicho mademu anakoma na mimi. Sema tu ndo vile tu mambo fulani yameingiliana, lakini usijali.
Basi kuhusu hilo haina shaka. Tuombe tu Mungu wazazi wangu wakubali.
Hilo mimi nadhani halina shaka. Mimi tena alwatami chunga kama chunga huyu chunga wangu mjini hapa. Mimi nitaongea na wazazi. Tutalitengeneza jambo, ukimaliza shule kila kitu kinakaa kwenye mstari. Shida nini sasa?
Basi sawa.
Sasa tuendelee basi, unajua tena utamu wako mamangu, yani natamani tuendelee na tuendelee na tuendelee yani.
Una shilingi ngapi mpaka unataka tuongeze?